Bwana mchambuzi wa mpira kutokea hapa Tanzania anaitwa Farhani ambaye anatokea pale Clouds FM ameandika ujumbe mzito kuelekea dabi ya Kariakoo. Ngoja nikusomee kilichoweza kuandikwa na Farhani kutokea Tanzania. Andika tatizo watani zangu wananchi, unaweza kwenda kuzima nao ukajua Khalid Aucho ndio tishio, alafu hiyo siku Mudathir Yahya ndio akafanya ubaya. Unaweza kuingia akili ukamzuia Aziz Ki, alafu Max na Pacome wakaifanya mechi iwe kama mazoezi pale Kigamboni. Kiufupi hawatabiriki watani zangu, ndio wale wageni wanakuja kwako hawataki soda yako, watu wape tu 600 yao wafanye nauli shenzi zenu wananchi. Na hapo ndo nje hapo, na hapo nje kuna Duke Abuya anatazama tu, mara Salumu Abubakar Showboy Mkude kwenda akawa naye ametulia zake kutoka pale maskani ya Kinondoni, haeleweki, anarudi ya shenzi zenu wananchi. Ila weekend hii tupo na nyinyi mpaka kieleweke wallahi. Farhani aso bana, ni kuelekea dabi ya Kariakoo ambako mchambuzi amekuwa ametoa maoni yake. Amesema kwamba game ya of course game ya Simba na Yanga, Yanga huwa hawatabiriki. Unaweza kuingia kwenye game hiyo ukamtazama Max, kumbe hiyo game imemwangukia Aziz Ki. Unaweza kuingia kwenye game hiyo ukamtazama Pacome, kumbe hiyo game bana wala sio upande wake, haipo naye kabisa. Mwenye hiyo game na mwenye zamana hiyo bana iko mikononi mwa Musonda. Sasa bana ni ngumu sana. Hayo ni maoni ya Farhani ambaye ni mchambuzi kutokea Clouds bana TV, ni mmoja wa wachambuzi bora sana kutokea hapa nyumbani Tanzania. So yeye anadai kwamba Yanga kikosi chao ni kipana, hakitabiriki. By the way, tumeshuhudia hivyo mechi ambayo expectation za watu wengi zinakuwa kwa mtu fulani, lakini anayefunga ni mtu mwingine kabisa. Maoni yako wewe ni yapi kuelekea dabi ya Kariakoo ambayo ni tarehe 8 mwezi wa